Especially zile unajua wakati wa nuru Mungu huwa anakupa ahadi, lakini kunafika wakati mwingine wa giza ama wakati wa changamoto mpaka unasahau zile ahadi ambazo Mungu alikuwa amekuahidi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mungu alikuahidi atakupa nchi.
Mhm. Mhm.
Kumbuka zile promises za Mungu 7 za Genesis chapter 12.
Yes. Mm.
Nitalifanya jina lako kuwa kuu, nitalikuza jina lako, nitakubariki, nitabariki wanaokubariki, nitalaani wanaokulaani, dunia mzima itabarikiwa kupitia kwako, nitakufanya kuwa mkuu.
Mm. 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 Ndio.
Remember those promises.
Yes.
Whenever you remember a promise and you claim it, it comes to pass.
Mm. Mm.
When God gives you a land, he drives away the inhabitants.
Amen. Mm.
Sikia, Mungu akikupatia kazi kwa kampuni fulani, wale ambao walikuwa wanazuia ama wanaweza kuwa pingamizi kwako, Mungu huwaondoa.
Mhm. Ndio. Mm. Sema tena tu kwa pole pole, kwa kipole.
Mungu anapokupa kitu, anapokupeleka mahali, waliokuwa mahali pale wakikusumbua na kikuzuia, yeye huwa anawaondoa.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hivyo usione ya kwamba nilienda kwa kampuni hii na hao watu walikuwa hapo wote wametoka.
Mm.
Hapana, Mungu huwaondoa.
Mm.
Biblia inasema hivi, Mungu alikuwa ameambia wana Israeli, I will send an angel before you.
Yes.
God promised you he will send an angel before you.
Mm.
And he has not reversed that word. He has not withdrawn the statement. So statement still stands.
Mm. Yes.
Mpenzi ambao umekuwa uking'ang'ana, watu wanakuangalia macho mabaya, mali yenu inachukuliwa, shamba linachukuliwa, urithi unachukuliwa.
Mm.
Leo hii kuna vitu vinaitwa unclaimed properties kwa serikali, kwa sababu kuna mtu mzazi alikufa, lakini hakuna mtu alimwambia mali yao iko wapi.
Ndio. Mm.
Listen, in one way or the other, we are claiming for a revelation to reveal you ya kwamba hey, kuna property ya mtu fulani iko hapa.
Mm. Mm. Yes. In Jesus' name. Mm. Mm-hmm.
Don't forget the promises that God said he will be with you forever. Don't forget the promise alisema kwamba he will deliver you. Don't forget the promise alisema kwamba anakupeleka kwa nchi ya asali na maziwa.
Mm. Mm.
Remember, you conquered in the past.
Mm.
You can conquer again.
Mm. Amen.
Usisahau zile ahadi Mungu alikuambia ya kwamba mimi ni Mungu wako, sitakuacha, sitakupungukia.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Amen.
Whatever God promised you, remember.
Remember.
Mungu si mwanadamu anene uongo.
Mm.
Mungu si mwanadamu anene na agairi kufanya. Remember. Alikuambia hii shamba atakupa. Remember. Hata kama umefika mwisho, unaona kama ni siku za umefika siku ya mwisho, deadline.
Mm. Mm.
Remember the promise. Stop looking at the deadline.
Mm.
Don't concentrate on the dead line, on the line that is dead.
Yes. Dead. Mm.
Concentrate on the promises. Did he say? Yes, he said. How he will do it, that's none of your problem.
Hiyo sijui. Ndio, lakini ninachojua.
Kumbuka, alisema.
Ndio. Mm.
Alisema hii shamba Mungu alisema yeye ndio mume wa wajane na bwana wa mayatima.
Ndio.
Kwa hivyo anybody fighting a widow, unapigana na someone's wife.
I'm telling you.
Na bwana yake ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Atatwist hiyo mkono yako akushike masikio juu, ndio utajua kuna Mungu ambaye anajali wajane. Ukiona mjane anatoa machozi inalia, hiyo si machozi ametoa, hiyo ni fimbo amekuwekea kwa shingo. Remember what God promised you.
Mm.
Remember.
Mm.
Na wewe ambaye labda umekuwa ukipitia mambo magumu, kumbuka God loves you.
Mm. Mm. Mm.
Mungu hata kutoa kule mbali akuja kuachia hapa jangwani.
Mm. Mm-hmm.
Mungu amekutoa ukiwa mdogo, umegrow, umefika mpaka vile umefika hivi, alafu akutupe mahali pale akuache.
Mm. Mm-hmm.
Kuna kitu ningependa kuadvise watu.
Tuambie.
Kuna watu ambao wamefikisha miaka zaidi ya 18, lakini bado maisha yao wanajiita mayatima, wanalia, baba, unajua sisi ni mayatima, tumeachwa hivi.
Yes. Mm. Mm-hmm.
You are 30 years still calling yourself an orphan.
Mm.
That is a joke. Once you are above 18, you are on your own.
Mm.
Una wazazi ndio, but you are on your own. You are no longer considered an orphan.
Mm.
You are on your own. The government regards you kama mwananchi. Wacha utoto wa kukaa chini.
Mm.
Work hard. The Bible says he will bless the work of your hands. Kumbuka promise za Mungu.
Ndio, ndio.
Atabariki kazi ya mikono yako.
Ya mikono yako.
Do something, let the Lord. Sasa kuna wakati mwingine wakati naambia Mungu, Mungu anashinda sasa, huyu nitamkumbuka na nini?
Mm.
Nitabariki nini?
Hana neno lolote, hana kazi yoyote, hana mikono yake imeshika.
Hana neno exactly. Amekaa.
Ndio maana Mungu akauliza Musa, una nini mkononi?
Naam, una nini mkononi? Hata yule mwanamke ambaye watoto wake walikuwa wanataka kuchukuliwa mateka.
Eh.
Nabii hakumwambia tu simama, mi nitainua mkono wangu, au maadui ambao nataka kuchukua watoto wataenda.
Ndio.
Nabii alimuuliza uko na nini mkononi?
Niko na mafuta tu kidogo tu.
Na akamwambia niko na mafuta kidogo tu. Akamwambia basi kama una mafuta kidogo. Aliposikia una mafuta kidogo, Mungu akamwambia, Elia akamwambia nini? Tafuta vyombo vitupu. Wanafunzi wa Yesu walikuja kwa Yesu akamwambia Yesu, tuna watu wana njaa, wacha watu waende. Yesu aliuliza mko na nini hapo? Ai, akasema hakuna kitu hapa. Hata tukiwa na pesa ni duka gani tutanunua vitu vya watu wote?
Mm.
Lakini mmoja akasema kuna mtoto hapa ako na mikate miwili na samaki wangapi?
Mm. Mm. Mm.
Ako na samaki watatu na mikate miwili.
Mm. Mm.
Yesu aliposikia wako na mikate, Yesu aliwaambia ambieni watu wakae chini.
Mm. Mm.
Whenever Jesus hears there's something, he says relax and rest. Let me work. Let me work.
Hey.
Remember what God promised you.
Mm.
What did he promise you? You should be running away, running every day with the promise of God. God, you promised me you will bless the fruit of my womb. You promised me I'll never tarmac. You promised me I will not beg for bread. You promised me I'll not cry. You promised me I'll not die prematurely. As you remember the promises, you have a reason to give thanks to God for.
Okay.